Klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini imeaga rasmi mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 wakiwa nyumbani kutoka kwa klabu ya Esperance de Tunis ya Tunisia. Mchezo wa kwanza ambao ulifanyika kule nchini Tunisia, klabu ya Mamelodi Sundowns alikubali pia kichapo cha bao 1-0 na kufanya ubao wa matangazo kusomeka jumla ya mabao 2-0, yani aggregates. Mchezo wa kwanza ambao Mamelodi alionekana kuutawala sana licha ya kutokupata matokeo, alipoteza kwa bao 1-0, na sasa kwenye mchezo wa leo tena Mamelodi Sundowns amepoteza tena kwa mara ya pili mfululizo kwa jumla ya bao 1-0 tena wakiwa nyumbani. Lakini licha ya umiliki mkubwa waliofanya Mamelodi Sundowns, yani ball possession, ambapo Mamelodi mpaka mpira unaisha alifanikiwa kuongoza mpira, ball possession ilikuwa ni asilimia 71.5 dhidi ya 28.5 ya klabu ya Esperance de Tunis. Lakini pia total shots, Mamelodi alikuwa juu kabisa akiwa amepiga jumla ya mashuti 27 dhidi ya mashuti 6 ya Esperance, lakini mashuti ambayo yalilenga lango, Mamelodi alipiga mashuti 6 ambayo yalilenga lango dhidi ya Esperance ya Tunisia. Lakini katika haya mashuti matatu ya klabu ya Esperance ndipo ambapo walifanikiwa kupata bao moja. Pasi za uhakika, yani accurate passes ambazo zilifika, Mamelodi walipiga jumla ya pasi 385 dhidi ya 102. Lakini kwa upande wa kona, Mamelodi Sundowns walipiga jumla ya kona 10, wakati Esperance hawakupiga kona hata moja. Wote waliotea mara tatu, yani offside. Mamelodi Sundowns akiwa ameotea mara tatu, lakini Esperance naye kaotea mara tatu. Kwa upande wa fouls, Mamelodi Sundowns alicheza jumla ya foul 15 dhidi ya 14 za Esperance, lakini kadi za njano zilikuwa 2-2 kwa pande zote mbili na kadi nyekundu hazikuwepo. Nadhani sasa hapa mashabiki wengi sana wa Young Africans watakuwa wamefurahi mara baada ya kuona Mamelodi Sundowns akiwa ameaga mashindano haya kwa jumla ya mabao 2-0, yani aggregates, kwa maana mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi wa robo finali ambao ulipigwa kule kwa Madiba nchini Afrika ya Kusini, Yanga walidhulumiwa bao la wazi kabisa la Stephane Aziz Ki. Sasa hapa nadhani furaha ya wanayanga imerudi rasmi mara baada ya Mamelodi Sundowns kuaga rasmi na kutolewa kwenye mashindano haya. Lakini kwa upande wa pili napo TP Mazembe alikubali kichapo cha mabao 3-0 kutoka kwa klabu ya Al Ahly. Sasa fainali ni Al Ahly dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia fainali ya Waarabu. Lakini kwa upande wa Mamelodi ndio hivyo bwana, aggregates 2-0 na ameaga rasmi mashindano hayo. Pia kwenye mchezo huu wa leo ambapo Mamelodi alifanikiwa pia kuvurubishwa nje kwenye mashindano haya akiwa nyumbani pale Afrika ya Kusini bwana, kuna tukio lilitokea ambapo radi ilipiga, kitendo ambacho kilipelekea hata wachezaji kuchanganyikiwa, na baadhi ya wachezaji walishika kichwa na kuziba masikio kwa ishara ya uoga. Lakini radi hiyo ilipelekea mchezo huo kusimama kwa muda baada ya baadhi ya taa za uwanja huo kuzima ghafla, na baadaye wakasubiri kuona kama mambo yatakaa sawa, na baada ya mawasiliano kati ya match coordinator pamoja na wale ambao wanasimamia ule uwanja, basi kila kitu kilikaa sawa na baadaye mchezo ukaruhusiwa kuendelea tena. Japo wengi walisema inawezekana ni figisu za Mamelodi Sundowns kama ambapo waliwafanyia Young Africans baada ya kuwapa gari ambalo lilikuwa bovu, lakini hatimaye sasa baada ya jitihada za hapa na pale, basi kila kitu kilikaa sawa na mtanange huo ukaendelea kama kawaida, na ndipo hapo ambapo basi Mamelodi aliaga rasmi kwenye mchezo huo. Lakini kama unavyoona kwenye hii video, naona jinsi ambavyo radi ilipiga na taa za uwanja zikazima kabisa, zikawa zimebaki taa ambazo zina mwanga mchache sana.